Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama mpe.
Kwa jina naitwa Erasto Mpete, ni diwani wa kata ya Utalingolo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Jambo la kwanza, kwa maana ya fedha hizi za ustawi na mapambano dhidi ya Uviko 19 ambapo ni mkopo kutoka IMF, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais mama yetu Suluhu Hassan, kweli amethubutu na ameonyesha ni mama mzalendo mwenye nia ya kuleta maendeleo ya dhati kwa watu wake wa Tanzania. Watanzania ndio ni sisi, mama yuko mbele. Kwa hili mimi nampa big up kweli kweli, kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa. Na niseme kwa maana ya halmashauri yetu ya mji kwa upande wa elimu na kwa upande wa madarasa, maanake halmashauri yetu ya mji imepata milioni 740 kwa ajili ya vyumba 37 vya madarasa, na hizi fedha ziliingia mwezi wa 10, na tunavyoongea hivi madarasa yote 37 yamekamilika, na hichi kitu kimekuja au tuseme kinakwenda kutengeneza historia haijaitokea. Madarasa mengi kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi yakawa yamekamilika, tena kwenye viwango vinavyostahili, viwango vya juu kabisa, ambapo si kawaida katika historia ya huko nyuma kwa kuweza kupata nasema ni ufadhili, msaada, kwa kuwa ni mkopo umekuja ili utusaidie kutokana na hali halisi ya mapambano dhidi ya uviko kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo sasa mimi naweza kusema kwa sasa hivi, kwa maana halmashauri yetu ya mji wa Njombe, tuna madarasa sasa ya ziada kwa watoto ambao wamefanya mtihani wa darasa 7 wanaoingia mwaka huu kidato cha kwanza. Kwa halmashauri yetu ya mji watoto waliofaulu ni 3500, na katika 3500 maanake ni watoto 17 wanaenda kitaifa, shule zile za vipaji maalum. Nikisema shule za kitaifa inaeleweka. Kwa watoto hao wanaobakia baada ya kutoa hawa watoto 17 wanaenda shule za kitaifa, maanake ni watoto ambao wanaingia kwenye shule zilizo ndani ya halmashauri yetu ya mji. Na tumejipanga vizuri kwa sababu madarasa tayari yapo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini ni kwamba tayari madarasa yamekuwa yapo na yamekuwa na ziada. Kwa rai yetu kama halmashauri, yani tunaomba watoto wote waende sekondari. Kwa hiyo rai yetu ni wazazi kuhakikisha kwamba watoto wote wanawapeleka sekondari. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tunasema tumenufaika vizuri sana kutokana na hizi fedha za Uviko 19. Kila zama na wakati wake. Tunapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, nia yake ni njema kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sasa tunapaswa na sisi viongozi kushuka chini mpaka ngazi ya vitongoji kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tuwajibike kadri ya maono na malengo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaona kabisa anapiga kazi vizuri. Kwa hili jambo ndio ambalo nataka sasa tuige wote mpaka huko chini. Kimsingi swala la mapato na matumizi ndio uhalisia na ndio picha halisi ambayo inawajengea imani wananchi. Kwa hiyo kwenye mikutano yanaposoma mapato na matumizi, wananchi wanazidi kupata imani ya utendaji kwa maana viongozi wao. Kwa hiyo swala la mapato na matumizi mimi naamini ni jambo la kawaida, na mimi nimekuwa nikilifuatilia na kusimamia kuhakikisha mapato na matumizi lazima yasomwe.
Kitu cha msingi ni kwamba tunatakiwa au tunapaswa viongozi kwa maana level ya vijiji kuwa waaminifu. Kama nilivyoona hakuna changamoto juu ya swala hilo, lakini kitu muhimu ni kwamba tuwajibike kuhakikisha kwamba tunafuata kalenda za vikao, kalenda za mikutano, ili kuhakikisha huyu mwananchi anashiriki ile mikutano na kupata picha halisi ya mapato na matumizi, kwa sababu fedha zilizo nyingi wananchi wanajitoa, wananchi wanachangia. Kwa wananchi wakichangia ni lazima na ni muhimu wasikie walichochangia kilikuwa kiasi gani na kilichotumika ni kiasi gani na kimetumika kwa ajili ya nini, na watapima zile fedha zinaendana na huu mradi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo rai yangu ni kuwaomba viongozi, si kwa kijiji hiki tu, ni vijiji vyote, ni halmashauri nzima na taifa zima kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba tunasoma mapato na matumizi kadri ya kalenda ya vikao na mikutano ilivyo. Kwenye miradi ya maendeleo mradi mkubwa kabisa ambao naamini mpaka baada ya miaka 4 ni mradi wetu wa sekondari, kwa sababu sekondari ni mpya na sasa tunaingia mwaka wa pili. At least angalau tutakapokuwa tumefikisha miaka 4, manake kwa maana 2024, angalau tutakuwa na uweni kidogo ya ujenzi wa miundombinu, kwa maana hasa majengo ya madarasa, hosteli na vitu vingine. Hii ni mpango ambao kwa kweli ni wa kila mwaka. Mipango mingine ipo ya kawaida, kwa mfano vijijini, kuhakikisha kwamba tunaboresha madarasa yetu, vyoo vya shule za msingi kuhakikisha kwamba angalau vinakuwa vyoo vya kisasa. Ndio hivi ambavyo tumeshaanza na bado tunaendelea. Lakini kuna mambo mengine ni ya kawaida, miundombinu ya barabara. Maanake barabara zetu ni za kiwango cha vumbi sana sana, TARURA wakitusaidia maanake itakuwa ni kiwango cha kokoto, na tunaitizama sana barabara hii ya inaitwa Njombe Lugenge, kwamba barabara ya Nzengerendete, Utalingolo, Ihalula, Kisilo ndio barabara kuu ambayo inalisha kutoka kule vijijini kuja huku Njombe mjini. Kwa hiyo ni miradi ambayo tunaitizama kwa ujirani sana kuhakikisha kwamba tunaifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tupunguze kero kwa wananchi.
Kingine ni pesa ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo alikuwa amezitoa za tozo na COVID, kwako zimekufikia na zimeenda kutekeleza miradi ipi?